Nini sasa unachokifanya? Umeamua kutoka nje ya makubaliano yetu?
Sasa unaamua kuropoka mbele ya wateja wangu.
Lile jambo tulilokubaliana sasa sitofanya na wewe tena, na hilo ulilolianzisha utajua jinsi ya kulimaliza.
Hiki chama kikikujadili lazima watakupata tu. Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi, ukimuona utwamini mchawi, mchawi.
Hivi Zuu, umeelewa kitu kilichotokea kwa yule mganga?
Dadangu, hapa nilipo sielewi chochote. Mimi naamka tu nashangaa watu wanaanza kuzozana.
Mimi nahisi kati ya yule mganga au mama mmoja wapo anahusika kwenye hili.
Dada, sio wale wala nini. Mbona naangalia hivyo? Eh? Mbona sikuelewi? Na unashinda tu unapika he he he, unataka kukata roho au? Wewe nilivyoelekea wewe uchizi umeanza jana eh? Maana unaonekana msafi msafi hivi. Chizi mpya eh? Si ndio? Koma. Koma kile unapo zoe. Usione naangalia hivyo mimi. Mie sio chizi mwenzio huko. Umenisikia eh? Afu inaonekana kama umebabwa na mtu wenzao akakupiga juu juu wewe. Sio bure. Muone kwanza. Sura kake kiatu cha chooni. Masinzo uliyopaka hayo yamekukaa ha. Pua kaa tonge la ugali. Na huo mwili sasa ulivyokujaa. Machizi yote vimbambao kama mimi. Wewe sasa chizi gani mnene kiasi hicho? Ziwa hili, tumbo hili. Tako sidhani kama lipo. Ha, we dada wewe. Nakwambia ukome kuniangalia hivyo. Siku nyingine kuchana na mimi, ole kuniangalia hivyo ndo nitakuonyesha mimi ndo nani. Muone kwanza. Wenzao wanaitwa malaya sogojo, wewe chizi sogojo. Nyo.
Chizi?
Ndio.
Umemkuta chizi na ukamtukana.
Eh.
Du, hebu tuondoke, mambo yasiwe mengi.
Ukimfanyia ukatili udiriki kutaka kumuumiza, utakipata cha moto, utakukuta kwenye jeneza. Oya kitu sichokijua, yeye ndo mchawi mkuu. Huyo mwanamke mchana ndo chizi, usiku anakuwa mzima tu. Washiriki wanamsujudia na ni mkatili wa hali ya juu. Hiki chama kikikujadili lazima watakupata tu. Huyo ndo chizi mchawi.
Yule mtoto atakuja kutuadhiri, maana anakuja juu kuliko sisi wakubwa.
Ni kweli, kwa sababu hata mimi nalijua hilo na nimekutana na yule mtoto. Nilivyokutana naye niliona kabisa amekuja kishari na anatangaza vita kati yetu. Anadai anamtaka babu yake.
Naona tumpoteze, atakuja kutushinda yule mtoto.
Hapana, muda bado. Halafu yule bado ni mtoto mdogo sana, hasumbui hata kidogo. Muda wake ukifika tutamfundisha adabu ili iwe fundisho kwa wengine.
Mdogo wa umbo tu atakuja kutupiku mkuu, tuje kuadhirika.
Niamini mimi, sijawahi kushindwa hata na kitu kimoja. Mimi ndo nitajua tutafanya nini, na ikifika siku yake wewe mwenyewe utasema yeye, nilichosema nilikuwa namaanisha.
Naenda mkuu.
Kweli huwezi amini kwa umuonekano wake, kweli usilolijua kia Mungu litakusumbua sumbua. Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake.
Na huyu huyo ndo anefanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza. Ukimfanyia ukatili udiriki kutaka kumuumiza.
We mtoto wewe, kwa nini unapingana na utaratibu wetu?
Nitaendelea kupinga utaratibu wenu mpaka pale nitapompata babu yangu.
Babu yako? Wakati sisi wenyewe hapa tunamtafuta huyo huyo babu yako, halafu wewe unafanya vitu ambavyo havieleweki kabisa. Sasa mimi nakuamrisha, funga kile kiringi haraka sana, usiendelee kuwatibia unaoendelea kuwatibia mpaka pale babu yako atakapopatikana.
Na mimi nakwambia sifungi kila kilinge, na nitaendelea kuwatibia watu mpaka pale atakapopatikana babu yangu.
Ah, unajifanya mjuaji eh? Unajifanya unajua kila kitu, si ndio? Sasa basi, hilo ni onyo tu nakupatia. Ukiendelea kutibia sadaka zetu, tutakula wewe.
Chini ya mwamba wo, chini ya mwamba, wanajini usipite, chini ya mwamba utazama. Chini ya mwamba wo, chini ya mwamba, wanajini usipite, chini ya mwamba utazama.
Huyo mwanamke mchana ndo chizi, usiku anakuwa mzima tu. Washiriki wanamsujudia na ni mkatili wa hali ya juu. Ikichama kikikujadili lazima watakupata tu. Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi. Ukimuona hutuamini mchawi, mchawi, mchawi.
Naona mwenzangu una amani tu na furaha kwenye moyo wako. Maana naona kama hujali lolote vile. Yaani mimi mpaka sasa sina imani na mtoto wangu sehemu niliyomwacha. Akili yangu hainipi kabisa. Sababu naona mwanangu hayuko sehemu salama.
Huyo chizi ila mzee msisiri
Yaani mimi mwenyewe siwezi kuwa na amani hata mara moja. Ila ninachokifanya mimi nakitambua.
kula rushwa kwa chizi mchawi, chizi mchawi alivyo na mambo yaendi, akaamua kuanzisha vita kwa mganga wa pili.
Mtoto tumempeleka kwa mwenye mkuu ili mradi apate uzima. Ndio nia na mazumuni ya kumpeleka pale. Kwa hiyo ninachokuomba mke wangu, toa hofu.
Mganga wa pili wamemchokoza huyo mwenye mkuu, anaga makuu, ana moto wa
Kuwa na amani. Mimi nina imani mwanetu atarudi kama zamani.
Unaweza usionyeshe furaha yako mdomoni, lakini kwenye nafsi yako ukawa na furaha.
kifuu cha kilivyowaka.
Yaani huonekani kabisa kama una maumivu.
Wamemchokoza huyo mwenye mkuu, ana moto wa kifuu, anatibu tu na kwake wagonjwa wamejaa.
Unamwamini. Umeenda kule mtoto umemkuta? Umekuta kina nani? Mimi namtaka binti yangu. Huyu yule sio kitanda, sio kusema godoro, na wala sio mdoli kusema labda utakuwa na henhen.
Vita vita mura, mganga msisiri mwenye mkuu, vita mura.
Yule ni binadamu na ana moyo. Anatakiwa apate upendo wa baba na mama. Tumemwacha wapi? Kwa sababu hayo majibu mabaya uliopewa wewe, na mimi nimepewa hayo hayo.
Vita vita mura, ajizi mchawi mwenye mkuu, vita mura.
Na wewe ndio ulionishawishi kunipeleka kule. Mimi nilimjua. Mumepanga mlioyapanga. Leo hii mwanangu ndio mkanitolea kafara, si ndio? Wewe, nataka mtoto. Siku zote uchungu anauona mama wala sio baba. Nilienda leba mwenyewe nikaumia. Sasa baba nataka mwanangu.
Kiufupi nimekuelewa mke wangu. Nachoomba kwa sasa tupumzike. Kesho tutaongea vizuri.
Nini? Unazungumzia kulala? Na amani gani mpaka nipate usingizi? Lala wewe mwenye furaha.
Usiogope, wale watu wanakufanyia kitendo kibaya bado wanakufuatilia.
Sasa utanisaidiaje mtaalamu?
Ndio maana niko hapa, nitakusaidia. Maana wale watu walizunguka eneo lote Baada ya kusikia niko hapa wakakimbia. Cha kufanya wewe ingia ndani ukapumzike. We mshenzi, nilikwambia nini? Si nilikukataza kutoka ndani? Ona alivyokosa kosa kama kimbulu. Unataka kukule nyama eh? Na ukirudia tena sitokusaidia. Aingia ndani. Unataka kunipotezea mteja wangu eh? Sasa nakaa hapa hapa.
Oa sisteri. Oa sisteri. Oa Zuu. Afu acha mapepe mdogo wangu. Oa eh. Oa ujue hizo pigo unazoniletea sizo ujue mdogo wetu. Oa. Acha mapepe ujue. Mimi nikilala hapa nje ujue kesho nyie mtakoma mjue. Mimi naelekeza maisha ya kweli ujue. So mimi nakuja na timba maskani afu dakika mwisho mnajifanya mmelala sio? Oa itigeli gani mnaniletea? Wa baridi. Mimi wacha ngoja ni stay hapa. Si mmeamua? Okay baridi, ngoja ni stay afu ile tutaonana hiyo asubuhi.
Huyu ni nani? Mbona anavyoonekana damu yake ni nyeupe sana, haina hata kinga, alafu analala nje. Ngoja ampitie kama gari taka. Zuu, Zuu,
Kwani hapa nimefikaje?
unauliza umefikaje? Huyu ni nani?
Kakaangu.
We usimshike. Una hakika ni kakako?
Ndio, ni kakaangu.
Mbona jasho zenu haziendani? Sasa cha kufanya, wewe ingia ndani ukalale. Yes, kaamua kukaa hapa, mwache. Sasa leo tutalinda wote, wewe utalinda hapa na mimi nitaenda kuangalia huko nyuma. Yaani tutalinda raia na mali zao.
Kwani kuna nini hapa? Oya, baka kuna vitu sielewi. Yaani nimelala tu dakika kadhaa tu. Alafu si asubuhi. Ya, dakika 3 tu. Yaani dakika 3 ndo za kunifanya mimi nisinzie namna hii. Alafu naotaota kizembe yani mchiziboti naotaota yani katika mazingira kama haya hapa nje. Hapa kutakuwa kuna namna, kuna kitu hapa mimi sielewi. Zu! We Zu we! Mbona mapepe? Nipishe mlangoni na kesho mtaona. Oa. Mtaona. Yaani mimi si nimelala hapa, nimestay hapa usiku mzima. Ngoja kukucha afu wewe na sister yako mtaona. Hivi wananichukuliaje yani? Alafu mitaa yenyewe ina giza kama hii hapa, mantilio yenyewe hamna yani. Kutoboa asubuhi hapa siwezi. Yaani hii siwezi. Taishije safu ile? Kupika chenye chakula hawajapika. Si chakula hichi. Alafu toka lini hao kina Zuu ameanza kupika chakula afu ananiwekea chini hivi? Ila fresh hapo yenyewe baridi. Mimi nakikinda na kisilimisha baridi. Sema mimi si dampo, sichagui taka. Baridi hapo yenyewe bado poa. Sema wamekosea sana yani. Yaani wanaanzaje kuniwekea chakula bila pilipili na wanajua kabisa mimi kaka yao silagi chakula bila pilipili. Wewe Zu! Zu! We Zu!
Amefika tu mimi nitaenda tu, yani hata silali kwa raha.
Njoo bwana huku uone bwana.
Ha? Ubwabwa. Hey, kakangu umecheza kama pili. Hey, na nilikopuna njaa hiyo balaa.
Wewe tulia. Yaani toka lini umeanza kupakua chakula hapo mimi unakuja kuniwekea nje?
Ubwabwa umekuta pa nje. Hebu acha masiara basi ndugu yangu. Au umeshaenda huko nje ushanunua zako chakula, umekileta hapa, unataka mimi usiniambie kama umenunua chakula ili je umekuta chakula nje. Ndugu yangu mimi chenji zako sikuombi. Sikuombi kabisa. Tena umeredangu ila yote tisa kumeshana nayo. Mimi nina ubao huo. Balaa, hapa nilipo ubwabwa ninaanza kula kama ifuatavyo.
Wewe unakulaje kabla afisa usalama jana?
We Zu, huu nani?
Upasi kunijua. Wewe usingefika hapa bila mimi.
Kweli huwezi amini kwa umuonekano wake, kweli usilolijua kia Mungu litakusumbua sumbua. Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake.
Na huyu huyu ndo anefanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza. Ukimfanyia ukatili udiriki kutaka kumuumiza, utakipata cha moto utakukuta kwenye jeneza. Oya kitu sichokijua, yeye ndo mchawi mkuu. Huyo mwanamke mchana ndo chizi, usiku anakuwa mzima tu. Washiriki wanamsujudia na ni mkatili wa hali ya juu. Hiki chama kikikujadili lazima watakupata tu. Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi. Ukimuona utwamini mchawi, mchawi, mchawi. Mchana na eti mchawi, usiku mzima mchawi. Huyo ndo chizi mchawi, mchawi, mchawi. Oh, oh, oh. Huyo chizi. Ila mzee msisiri ni mganga, ila alikula rushwa kwa chizi mchawi. Chizi mchawi alivyoona mambo yaendi, akaamua kuanzisha vita kwa mganga wa pili. Mganga wa pili wamemchokoza huyo mwenye mkuu, anaga makuu, ana moto wa kifuu, cheki alivyowaka. Wamemchokoza huyo mwenye mkuu, ana moto wa kifuu, anatibu tu, na kwake wagonjwa wamejaa wamejaa. Vita vita mura,